Tafadhali usisahau ku like, share and kusubscribe. Bwana, leo tutaenda kuangalia 40 ya P ama mtoto wa Jackline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Wiki iliyopita weekend Jumamosi ilionekana kwamba 40 ya mtoto wa Jackline Wolper ilifanyika kama zilivyo tamaduni za Kitanzania kwamba mtoto anapofikisha siku 40 ndo anatoka nje, ndo anaonyeshwa kwa watu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Jackline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Pia tutaenda kuangalia kwamba ex wa bibie Jackline Wolper ambaye alikuwa ni Harmonize, pia tunaona kwamba alitilia neno, alimpongeza Jackline Wolper kwa namna moja nyingine katika mitandao ya kijamii kuhusiana na issue kama hii, kwa sababu tunajua kwamba issue ya kupata mtoto kwa Jackline Wolper ilikuwa ni changamoto, lakini hivi punde amekuja kupata mtoto, imeonekana kwamba ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Hata ukiangalia komenti zake na posti zake nyingi za Jackline Wolper ambazo alikuwa anaposti, ameonekana kwamba akimtaja Mungu, akimshukuru Mungu kwa aliyomtendea, kwa sababu ilikuwa ni tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu. Tunaangalia kwamba hata Jackline Wolper alishakuwa na mahusiano na watu wengi kadha wa kadha kipindi cha nyuma kabla ya Rich Mitindo, na tunaonekana kwamba kipindi chote hiko hakuweza kupata ujauzito. Pia Jackline Wolper aliposti video ambayo ilimuonyesha kwamba akiwa hospitalini ananyonyesha mtoto, na ilionekana kwamba hata Harmonize alicomment pale, na pia mashabiki wengi pia wengi walijitokeza na kucomment ile picha na kulike karibia 10,000. Pia Jackline Wolper tunaonekana kwamba pale naye aliandika comments pale na kusema kwamba na kila anaita mwanamke mwenye ndoto za kuitwa mama akaipokee furaha kama aliyopokea isiyoelezeka na akapokee kwa jina la Yesu. Alivyoandika hivyo aka hashtag kwa Mama P, kisha akatagi kwa Mitindo Junior. Ilionekana pia Harmonize naye akitilia comment yake pale akisema kwamba congrats J, akimaanisha kwamba hongera Jackline Wolper kwa ndoto yako ambayo ilikuwa ni kwa muda mrefu sana ukiipambania na mwisho wa siku umefanikiwa kuipata. Ndicho Harmonize alichoweza kutilia comment kwenye posti hiyo Jackline Wolper aliyoposti akiwa anaonyesha mtoto akiwa hospitalini. Pia bado hatujaweza kujua jina la mtoto kwa sababu tunasikia tu ni herufi P inatajwa, lakini jina la mtoto rasmi hatujaweza kulijua kwa sababu hata kwenye akaunti ya mtoto kwenye Instagram anaitwa Mitindo Junior au Mitindo JR, jina la akitumia jina la baba yake. Kwa hiyo hata bado hatujaweza kujua jina la mtoto wao baina yao wawili. Msisite kufuatilia habari zinazorushwa ndani ya Motomoto Live TV. Kaa nasi, asante.
I understand what they say I